Barikiwe na Kristo. Somo la leo linasema, kichwa cha somo la leo kinasema amri za desturi zilizofutwa makuhani na manabii. Amri za desturi zilizofutwa makuhani na manabii. Tufungue kwa maandiko, tufungue katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, ndio baada ya maandiko mstari mmoja huu nitatoa utangulizi na msingi wa somo la leo tuende katika. Leo tutakuwa na somo fupi kidogo. Lina mambo mengi, nimeona nigawe mara mbili kwa sababu Kristo hatuna uwezo wa kusikiliza muda mrefu. Leta vitu tulisome leo na wiki inayofuata wiki mbili baadaye. Timotheo wa kwanza ule mlango wa kwanza, mlango wa pili samahani. Timotheo wa kwanza mlango wa pili, soma ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5 anasema kwa sababu. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema kwa sababu, huu ni mstari wa msingi sana. Naweza nikasema miongoni mwa mistari muhimu kabisa ni huu hapa. Katika maisha ya Mkristo. Huu ni sawa na ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Ni mfano wa hii. Huu ni mstari mzito, anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Huu mstari unatuondolea yale mafundisho, yale matendo ya kimakanisa na kiimani ya watu kutafuta upatanisho na Mungu kupitia kwa vitu vingi, mojawapo akiwa ni Kristo. Kama utangulizi tu, Wakristo leo anatafuta aombewe na Maria, aombewe na watakatifu, aombewe na malaika, aombewe na mchungaji na nabii, na anakuta sana na sadaka maalum ya kuenda kuombewa. Yaani ni hiyo lugha nyingine ndiko kupatanishwa. Mtu akasema hebu nenda kaniombee kwa fulani kitu fulani, si ndio kukupatanisha, kukuwapa ukaribu. Inaweza kaitwa jina jingine maombi na nini, lakini kazi yake ni upatanisho. Biblia imekataa, inasema hivi, mpatanishi ni mmoja, ni Kristo, naye ni kwa sababu alichukua ule wanadamu akaonekana na watu kwa macho. Kwa hiyo somo la leo linatuambia miongoni mwa vitu vilivyofutwa, tunaona kwamba zamani ilikuwa kinyume, ilikuwa tofauti kwenye agano la kale. Huwa kuna watu waliokuwa na jukumu la kukupatanisha wewe, kumpatanisha mtu wa Mungu na Mungu wake. Walikuwa wanafanya vitu fulani, walikuwa wanaitwa makuhani, wakati wengine walikuwa wanaitwa manabii, walikuwa na majina mengi. Sasa tunaona kwamba kwenye agano la Kristo, baada ya Yesu Kristo kuchukua mwili, ndio anasema wanadamu Kristo Yesu. Yale ule upatanisho kupitia kwa vitu vingine vyote, kwa watu wengine wote, kwa nafsi nyingine zote ukakoma, ukabaki upatanisho kupitia kwa Kristo peke yake. Ndio sababu anasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 6 anasema hivi: mimi ndimi njia, kweli na uzima. Njia ni sehemu ya kupitia. Kweli ni neno la Mungu na uzima ni uzima wa milele. Mtu haji kwa baba yangu ila kwa njia ya mimi. Yesu anataka kusema kwamba mnajaribu kuja kwa baba, kuleta wema fulani, kutafuta wema wa baba, kuwa karibu na baba kwa kupitia njia fulani. Anasema hapana, njia ni mimi peke yangu. Lakini leo sehemu kubwa ya watu wanaoitwa Wakristo wa makanisa na makanisa, wa makundi na makundi, wanatafuta upatanisho kupitia kwa vitu mbalimbali, mpaka hata sadaka, hata wanyama. Hapana. Upatanisho wetu ni mmoja, ni Kristo Yesu, ambaye tunasema alichukua mwili wa wanadamu, wanadamu Kristo Yesu, katika uungu wake, katika wanadamu wake. Kwa hiyo huo ni msingi tu wa somo. Nakumbusha tu tuko tunasoma somo namna gani. Unaweza kusema mbona kama masomo labda si yaelewi. Labda je, yana sababu ya kufundishwa? Jamani, yana sababu ya kufundishwa. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 20, mlango wa 16 mstari wa 26 anasema. Yesu anasema hivi. Je, itamfaidia nini mwanadamu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Ule mstari unaendelea na maneno mengine. Kwa lugha nyingine, ukisha kuwa na upatanisho, unatafuta upatanisho sambamba na Kristo.
Kristo yuko hapa unamuongezea na vitu vingine na vitu vingine, ndiko kuipoteza nafsi. Ndiyo ile hasara ya mwanadamu. Unaweza kuwa umepata vyote, umesoma elimu zote za dunia, umelala katika kila hoteli, umekula kila, lakini umepata kila cheo, lakini umepata hasara ya nafsi yako. Kwa sababu Yesu Kristo akishachanganywa na vitu vingine, mwanadamu anamkosa. Na ukishamkosa Yesu Kristo, mwisho wa mwanadamu ni kwenye jehanamu ya moto. Hakuna njia ya mkato pale. Ninanena neno hili kidogo kwa msisitizo kwa sababu shetani kaiteka dunia, kaiteka Ukristo katika hili eneo. Kwa hiyo sio sehemu ya kuongea tukiwa tunacheka. Ni sehemu ya kuongea katika hali ya kukemea kwa sababu ni hatari, wanadamu wengi wanapotea, wanamtafuta Mungu kupitia katika malia, kupitia katika mambo mbalimbali na vitu na watu na vitu na malaika na roho na vitu vingi vingi. Yesu Kristo anaingizwa tu kama tu ili mradi tu. Na hata kama angeingizwa kwa nguvu, ukimuingiza kwa nguvu sio ili mradi, kwa nguvu vizuri, sambamba na vitu vingine, Yesu Kristo anakataa, anasema haingii. Haingii huko. Tafuta wokovu wako, tafuta njia yako, tafuta namna nyingine, lakini sio kwa Yesu Kristo. Anasema tuna mpatanishi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ngoja nieleze msingi wa hili somo. Tumekuwa tunajifunza masomo yanayoongelea habari za amri za Mungu na tukazigawa katika makundi mawili, tukaziita amri. Wewe niwaambie kwanza kabla sijaenda kwenye amri. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu wake, hiki tunachokiita dini na kwenda kwenye ibada na kumtafuta Mungu na kumsema na nini. Hivyo vitu vyote ni vizuri kabisa. Ni vizuri na tuvifanye. Lakini lazima tuvifanye kwa ufahamu na kwa akili na kwa maelekezo ya Mungu. Hatua ya kwanza ya dini zetu sahihi na maisha yetu ya kimungu na nini mbele za Mungu inaanzia katika wokovu. Hatua ya kwanza ni kuokoka na kumwamini Yesu Kristo moyoni na kumkiri kwa kinywa. Hapo tutakuwa tumemaliza swali la kwanza. Swali la pili linalofuata, la msingi, hoja ya pili kubwa kabisa, ni mahusiano yetu na Mungu katika sheria zake. Ndiyo maisha yetu ya Kristo. Vitu vingine sijui kuna kanisani tuna program za kujenga shule, tunajenga na hospitali, sijui tunafanya vitu gani, sijui tunaenda kuwaona wagonjwa na nini, ni vizuri na nini, lakini sehemu ya kwanza ni wokovu, sehemu ya pili ni kutembea na Mungu katika amri zake. Hivyo vitu vingine ni nyongeza ya juu na ni nzuri, sio haina ubaya. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tujue ni wapi tumesimama mbele za Mungu wetu. Kweli kabisa. Sasa tumekuwa tunajifunza habari za amri za Mungu ambayo ndio nimeshasema ni kitu cha pili. Baada ya wokovu inafuata habari za Mungu, namna tunavyoenenda na Mungu katika amri zake. Na tukaona kwamba kuna utata hata kwenye makanisa. Wanakuambia wengine amri za Mungu zishaondoka, torati haipo tena. Tukaona haikuwa hivyo kwa sababu Yesu Kristo anasema sikuja kuitangua torati. Anasema wala haitaondoka hata mbingu na dunia ziondoka. Yenyewe itabaki. Kwa hiyo tukaona kwamba, lakini tukaona kwamba je, kama haikuondoka je, ipo kama ilivyokuwa wakati wa Musa au pana? Tukaona tuifafanue vizuri sasa ndio tuko pale. Tukaona kwenye zile amri kuna amri ziliondolewa na amri zilibaki, na sio zilibaki tu, zilikaziwa na Kristo ndiko kuzikamilisha. Akaondoa zile zisizohusika. Tukaona kwamba kuna amri za makundi mawili, ni kuleta kwenye muktadha wa somo. Kuna amri za maelekezo, amri za sheria zilizokuwa zinaitwa sheria za desturi tu, namna ya kunawa mikono, namna ya usishike kitu najisi, vitu kama hivyo, namna za tohara tumekuwa tunazigusagusa. Hizo amri zilikuwa zinasumbua kwenda watu wengine walikuwa wanauawa kwa kuzivunja. Yesu alipokuja akasema hizo amri nimezifuta. Zisiwasumbue tena. Hakuna mtu atakaye kuhukumu kwa sababu hujatahiriwa, hakuna mtu atakaye kuhukumu kwa sababu unakula vyakula fulani, hakuna mtu atakaye kuhukumu kwa sababu hujashika sabato, hakuna nini, yote nimeviondoa, na Biblia inasema akavikamilisha katika mwili wake. Sasa hilo haya masomo tulikuwa tunayaangalia wiki kwa wiki. Leo ni wiki ya 4. Wiki ya kwanza tulisoma somo la jumla. Wiki ya pili tukaona tatizo la vyakula. Tukaona kuna watu makanisa, kwa mfano makanisa ya Jumamosi, tatizo la vyakula ni kubwa mno kabisa. Wengine wanakuambia hawanywi na chai, hawanywi Coca-Cola. Kama unataka kunywa Coca-Cola kwa sababu kuna historia fulani, kuna kitu kwa tunywe Coca-Cola baadaye kwa sababu tu hatukupendezwa na mtu aliyetengeneza alikuwa ni muumini wa Freemason. Baadaye nikasema huyu jamaa ameshakufa miaka 300 iliyopita. Kama ni Freemason wake alikufa nao. Kwa hiyo tunywe kama vingine vyote.
Lakini hatukuwa tunakunywa kwa sababu tunataka kuwa watakatifu mbele za Mungu. Kwa hiyo tukaongelea habari za vyakula. Wiki ya nyuma iliyopita, wiki ya tatu kwenye masomo, tukaongelea miongoni mwa amri zilizoondolewa ni amri ya Sabato. Tukaithibitisha kwa somo refu sana. Na halitaisha kwa sababu kuna dini inaitwa Sabato imejenga msingi wake, lazima hata ukihubiri mara ngapi watarudi waanze kuihubiri tena. Kwa hiyo tutarudia tena, tutaihubiri siku nyingine, lakini tulipohubiri ilitosha kwa wakati huu. Leo tunakuja kwenye kundi, ni wiki ya 4 sasa, lakini ni amri zilizofutwa, zilizoondolewa na Yesu Kristo na agano lake jipya, amri ya vitu au mambo yanayoitwa makuhani na manabii. Wakati wa agano la kale makuhani ndio walikuwa kama madereva wa lile agano. Na manabii ndio walikuwa kama unajua kwenye ndege huwa kunakuwa na rubani, kunakuwa na mwenzake anayemsaidia kusoma zile ramani na rada sina nini na kuwasiliana na nini. Wale ndio walikuwa wanawaongoza manabii, makuhani. Kulikuwa na nabii. Kwa mfano wakati wa Musa, wakati wa Daudi kulikuwa kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Nabii Nathan. Ndiye aliyemletea ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba umefanya dhambi, akampa na ule mfano wa mtu aliyekuwa na kondoo wengi, alafu akaenda kula kondoo wa mtu mmoja, kondoo kwa jirani yake maskini. Baadaye alikuwa manabii wa namna hii. Kina nabii Isaya na nini na nini. Sasa hiyo hali ya unabii, lakini zaidi sana ya watu kabisa wamechaguliwa akasema kwamba huyo ndo nabii wa kanisa au ndo nabii wa Mungu, Iliondoka. Tutathibitisha kwa maandiko. Lakini manabii, unabii haukukoma. Leo hii jina la unabii, kama ambavyo Sabato haikukoma ikahamia ikawa Yesu Kristo katika mwili wake, tukapumzika katika Kristo, tukaacha kufanya kazi zetu ili tuende mbinguni, Yesu Kristo kama ameifanya. Vile vile unabii ulikoma kutoka katika kinywa cha mtu anayenena unabii ukahamia kwenye neno la Mungu. Ndio unabii. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kuna unabii wa mambo yote yatakayokuja mbele. Kwa hiyo ukatoka kwenye vinywa vya watu ukawa unabii wa neno lililoandikwa. Ukakoma. Niko naeleza. Na nitathibitisha kwa maandiko, najenga msingi wa hoja. Kwa hiyo makuhani kazi yao kubwa ilikuwa ni kufanya matendo fulani, aidha ni kutoa kafara au kunyunyiza maji au kunyunyiza damu au kufanya kazi yoyote ile, ilikuwa ni kazi ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu wao. Na kuna makuhani wakubwa na wadogo, kuna kuhani mkuu na makuhani wa kawaida. Na kulikuwa kuna watu wanaitwa Walawi na nini, wote wanaofanya kazi ile ya kimungu. Sasa kwenye Agano Jipya au makuhani wakawa wameondoka pamoja na manabii wao. Je, ukuhani ukaondoka Biblia? Hapana. Biblia inasema ukuhani ukahamia kwa Kristo. Ndio kuhani mkuu tutaiona. Ukatoka kwa wanadamu. Je, unabii ukaondoka? Hapana, ukaondoka ukahamia kwa Kristo ambao ndio neno la Mungu. Leo hii utasikia nabii fulani na mtume fulani. Wale wote ni watu wanao ni wapinga Kristo wale. Ukienda kwa mtu anakuambia kwamba tuko kwa mtume na nabii, ujue kabisa uko kwenye nyumba ya mpinga Kristo na umechagua kwenda huko mwenyewe. Kwa sababu neno la Mungu limekataa. Hem, twende kama utangulizi tu. Twende katika kitabu cha Waebrania. Useme je, hayo mambo ya au manabii walikoma lini? Au manabii walikoma lini na walikoma komaje? Hem, tusome kwenye kitabu cha Waebrania mlango, nitaisoma kwenye King James kwa sababu Biblia ya Kiswahili hayo maeneo lazima yaharibiwe katika tafsiri kwa sababu wanaoitafsiri wanatumia manabii ndio wanaitwa mapadri leo. Lazima waiharibu ili kusudi sieleweke. Mimi nitasoma kwenye King James ambayo hajapita kule. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 9, nitaisoma mstari ule wa 9. 9:9 nasema hivi. Nianze mstari wa 8, anasema the Holy Ghost, this signifying that the way into the holies of all was not yet made manifest, while as the first tabernacle was yet standing. Anasema Roho Mtakatifu akinena kwamba wakati wa Agano la Kale, tabernacle unaweza kusema ni kama lile nani aliyojenga Musa. Ile ibada aliyokuwa anafanya Musa. Wakati bado ibada za kimsa Musa zinafanya kazi, Yesu Kristo hajaja, anasema ndicho kipindi hicho. Sasa twende mbele mstari ndio inaleta mstari wa 9 nilikuwa nautafuta. Anasema which was a figure for the time then present. Anasema ilikuwa ni taswira ile ibada ule ukuhani alikuwa alioanzisha Musa na akampa nduguye Haruni akielekezwa na Mungu. Anasema ilikuwa ni taswira tu ya mambo yaliyokuwa yanakuja baadaye. Amsema which was a figure. Figure ni kama picha tu, ni taswira. For the time that then present, kwa wakati ule, in which were offered both gifts and sacrifice. Anasema wakati huo walikuwa wanatoa dhabihu na zawadi au gift and sacrifice. That could not make him that did the service perfect as pertaining to the conscious. Anasema zile dhabihu walizokuwa wanazitoa kina Musa hazikuwa ukamilifu, zilikuwa hazina uwezo wa kumkamilisha mtu, na ndizo zinazotolewa leo na makuhani kama mapadri wale. Yale maji wanayonyunyiza, ule ubani wanaofanya, na hata wachungaji na makuhani mitume wa makanisa haya. Anakuambia njoo mbele tukuombee. Huwezi ukajiombea wenyewe. Baraka nakupa wewe. Vile vitu anasema vilikuwa vilitoka wakati wa Musa kama taswira tu ya kitu ambacho kile kinakuja, ambacho kilikuwa ni maandalizi ya Kristo. Sasa anaendelea mstari wa 10 anasema which stood only in meats and drinks, ambayo ilikuwa inahusu mambo ya vyakula na vinywaji. Anasema and diverse washings, na kuosha kwa aina mbalimbali au kutawaza kwa aina mbalimbali. Anaendelea anasema and carnal ordinances, na sheria tu za kimwili mwili. Sheria ilikuwa inasema ukigusa, nitaenda kule baadaye kidogo. Ukigusa labda maiti unakuwa ni najisi, huwezi kumkaribia Mungu, huwezi kula Pasaka. Anasema kile kitu ni cha nje, hakijaingia kwenye moyo. Dhambi Yesu alikuja kusema baadaye akasema kitu kinachomuingia mtu si najisi. Kinachomtoka, kinachotoka moyoni, uuaji, mawazo mabaya, uasherati, uchafu. Vile vitu dhambi zinazotoka kwenye nafsi ndio alikuwa anaziona, anasema ndio hatari, ndio mbaya. Hii ya kusema kwamba si mtu amegusa mzoga siwa. Kwa mfano ukiua panya wakati huo, ukaua panya labda alikuwa anakula mazao yako, ukaenda kumtupa ukiwa umemshika, hata kama umemshika na kikaratasi, unatakiwa utengwe na watu wako mpaka usiku na unao. Anasema hizo sheria hizo ni za kinje nje tu, ni za desturi. Sasa hizo sheria unaweza kusema sasa sheria zile zinaingiaje? Zile sheria zinaingia sambamba na makuhani kwa sababu ndio walikuwa wana uwezo wa kukutakasa. Bila kuhani usingeweza kutakasika. Yesu anasema hicho kitu nimekiondoa. Anaendelea mstari ule wa 10 anasema which stood only in meats and drinks and the diverse washings and the kind of ordinances imposed on until the time of reformation. Ndio mstari kwa natafuta. Ambazo ziliwekwa mpaka wakati wa matengenezo mapya. Kama niwahi kusema, hakuna matengenezo mapya yaliyowahi kutokea kwenye uso wa dunia kama ujio wa Yesu Kristo. Na ndiyo sababu leo hii ukisema tuko mwaka 2022 huko unaisha. Ni kwa unahesabiwa kutokea kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni matengenezo mapya, ni agano jipya, ni tukio kubwa. Hakuna tukio lililowahi kutokea kwenye uso wa dunia likaibadilisha historia ya dunia kama kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ndio sababu na miaka inahesabiwa kutokana na Yesu Kristo. Haihesabiwi kutokana kuzaliwa kwa kina sijui watu wengine maarufu, sijui akina Alexander mkuu, sijui akina Konstantini mkuu, sijui hapana. Inazaliwa kutokana na Yesu Kristo. Mtu aliyezaliwa alikuwa katika nafsi ya mtu. Aliyezaliwa tena katika hori la wanyama. Lakini kwa sababu alikuja na nguvu za Mungu akaiathiri dunia nzima leo. Leo hii hakuna kundi la watu wanao la kiimani kama kubwa kama la Wakristo. Hata kama sio Wakristo wa kweli, lakini aliibadilisha dunia. Kwa hiyo anasema hizo sheria hizo zilizokuwa za ukuhani na mambo ya makuhani na mavazi yao. Nenda kaangalia wanaovaa leo makuhani wa makanisani. Anasema zilikuwa zimewekwa kama taswira tu, kama picha ya mambo yajayo. Biblia inasema mpaka wakati wa matengenezo mpya. Na anaendelea mstari wa 11 anasema lakini baada ya ujio wa Yesu Kristo, anaufafanua, mambo yakabadilika.
Ujio wa Yesu Kristo ukabadilisha kila kitu. Nitangulia kusema katika Agano Jipya ambalo tunaenda kusoma haya maandiko kwa undani zaidi. Huhitaji kuhani. Kuhani ni mtu wakati wa kukupatanisha na Mungu wako. Leo hii una uwezo kama ukiamua, ukimkosea Mungu ukaenda chumbani kwako ukapiga magoti ukaanguka kwa mlia Mungu usema Mungu nisamehe nimekosea. Zamani hakuna, lazima uende kwa kuhani na utaje makosa yako vizuri. Leo hii ndo unaenda kwa padri vile vile. Ukishayataja upewe, uambiwe lete mbuzi, lete siji kondoo, lete ng'ombe, kutegemea ukubwa wa dhambi, alafu iende siji chinjwe, damu ifanywe nini? Haya mambo yote ulikuwa unahitaji mtu, unahitaji na wanyama. Leo hii Biblia inasema tunajongea katika kiti cha rehema cha Mungu Baba moja kwa moja. Tuje kuona kwamba ilitokana na kifo cha Yesu Kristo. Baada ya Yesu Kristo kufa, pazia lililokuwa linatenga sehemu ya upatanisho patakatifu patakatifu likapasuka, likaruhusu watu kuingia hata ambao walikuwa hawaruhusiwi kufika hapa. Nani kwa pamoja na mimi? Lakini leo hii watu akifanya dhambi, wewe ndio upiga Kristo. Kristo anakuja anaweka kitu chake hiki. Anasema hiki nimekiondoa. Wewe unasema hapana, ninaendelea na hiki. Hivi kwa mfano hata kama una mtoto mzuri na labda ukamwambia nenda kafagie sehemu. Baadaye ukamwambia okay, acha kufagia, tunaenda sehemu fulani. Akakataa akaendelea kufagia. Unaweza kusema ni mtoto mzuri kwa vile anaendelea kukusaidia kufagia. Ndicho anachofanya. Na wanaifanya kimakosa, hawaifanyi kama hata alivyoelekeza Mungu. Leo hii watu akifanya kosa anaenda kwa padri, anaenda si kwa mchungaji, anaenda kufanya nini? Ni kumpungukia Kristo. Unajua kuna msemo wa duniani unasema hivi, akutukanaye hakuchagulii tusi. Akudharauye sio lazima kwambie sitaki, hapana. Anaweza kaendelea kufanya kazi ambayo umemwambia sasa acha kufanya. Jamani naongea peke yangu, naongea na masikio ya mioyo. Unaelewa? Haya, tuendelee. Kwa hiyo tunaona kwamba huhitaji kuhani, humhitaji padri, humhitaji mchungaji. Mapadri ndio mfano mzuri, lakini kwenye makanisa anakuambia lazima uje kwa mtumishi, uje kwa mtume na nabii. Nataki. Watu wanalipa 250,000, 300,000, 100,000, 50,000, mwingine akisamehewa 30,000 kwenda kumuona mtume ili kusudi amfanyie kitu fulani. Ile yote ni kumkufuru Kristo. Ile ni kumkufuru Kristo. Kabisa. Ni kumkufuru. Ni kumpungukia. Hatuhitaji kafara kama walivyokuwa wanatoa wanyama, mbuzi, ng'ombe, kondoo. Badala yake damu ya Yesu Kristo iliyomwagika ndiyo kafara yetu. Ndiyo Pasaka yetu. Hatuhitaji Pasaka ya kunyunyuzia juu ya miimo ya milango ili kusudi tutunzwe dhidi ya malaika mharibifu aliyetuma na Mungu kuua. Hapana. Ni damu ya Yesu Kristo iliyonyunyiziwa wapi? Kwenye mioyo yetu. Imenyunyiziwa siku gani? Siku uliposikia neno la kufa kwa Yesu Kristo na kumwaga damu yake, ukaiamini kwamba ndiyo kweli, ukakiri kwa kinywa chako ukaokolewa. Ndiyo habari hii. Lakini leo mtu anakuambia hivyo vitu vyote nishafanywa, lakini lazima niende kwa padri akanifanyie hiki, niende kwa mtume na nabii na nini. Na wanafanya hivyo biashara yani ni biashara inawalipa kweli kweli. Shetani hawezi kukupa kazi yake, lazima akishakupa akupe na biashara, akupe na malipo. Ili kusudi uendelee kumfanyia. Ili kusudi. Leo hii unaweza kumwambia Mkristo njooni tumwabudu Mungu bure katika neno la Mungu, akakataa, yuko tayari aende sehemu ambapo atamtoza 50,000. Ndio. Kwani nasema uongo? Ili kusudi tu aweze kupata malipo ya shetani. Hoja ya kwanza inasema sasa. Okay. Nilikuwa nasema huhitaji kuhani, huhitaji kafara, huhitaji damu ya wanyama, huhitaji chochote. Huhitaji kushika siku, kushika kula vyakula na kutokula vyakula fulani au kufanya tohara au Kufanyiwa kitu chochote, matendo ya kidini. Kuombewa, mjoni wote tu. Ndio sababu mnaona mara nyingi hapa sifanyi kazi ya maombezi. Nikianza kufanya zile kazi zile, ujue nimeshaanza kuwadanganya. Kweli kabisa. Tutakuja kuona kwamba Yesu Kristo anafika sehemu fulani mwenyewe katika Yohana 14. Nitawaambia 16 nitaonyesha, nitawasomea baadaye. Anasema mimi mwenyewe nitakuwa siwaombei kwa sababu baba mwenyewe moja kwa moja mwenye kutoa yale mambo anawasikia. Yaani wewe mwambie baba, huyu nihitaji mimi kwa sababu tayari kazi yangu nishaifanya. Hivi unaweza ukampeleka mtoto shule ukamlipia karo ukamnunulia uniform ukalazimika tena kuwa unakaa naye darasani kusoma naye. Ushamaliza kazi yako. Wewe umemnunulia uniform. Umemnunulia kalamu, umemadaftari kila kitu. Tena uende ukakae naye darasani mkasome pamoja. Yesu anasema mimi nimeshamaliza kazi, nimeshawafikisha kwa baba, mwambieni shida zenu. Lakini leo watu Yesu mwenyewe hawatoshi, wanamtafuta kuhani, wanamtafuta mtume, wanamtafuta nabii. Kwa nini tusongee kwa hasira? Hoja ya kwanza inasema Kristo pekee ndiye kuhani wetu. Kuhani kazi yake ni kupatanisha watu. Ni mpatanishi, anafanya matendo fulani, anatoa kafara, anafanya nini ili kusudi hawa wakosaji wapate amani na huyu Mungu mtakatifu. Alikuwa anawaunganisha. Kwa mfano wana wa Israeli walipojiharibu, kusoma kwenye kitabu cha sikuwa nimeipanga lakini niseme. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 11, 12, 13, wana wa Israeli walikengeuka, wakafika sehemu fulani wakakengeuka, wakaanza baadaye wakatokea watu wanaitwa kina Kora na nini, wakaanza kumtukana Musa na kutaka kuleta mvurugano na nini. Baadaye Mungu akasema tulieni, naanza kuleta, akaleta nyoka wanao wa moto waliokuwa wanakula watu. Nyoka wa moto wanakuja wanawaka wanamla kila mtu alikuwa analeta upinzani. Kwenye vile vitabu Hesabu kuanzia 11 na kwenda mpaka 16. Ni sehemu kubwa sana. Anasema walimjaribu Mungu jangwani. Musa akamtuma Haruni nabii mkuu wakati ule. Kuhani mkuu. Akasema nenda kachukue chetezo chako. Kama hiki mnachosikia cha Wakatoliki. Ukafanye upatanisho wa watu wako. Akaenda, asingefanya yule kuhani, Mungu alikuwa anaendelea kuwatumia nyoka wa moto. Alipoenda akafanya ule upatanisho ule, wale nyoka wakakoma, amani karejea. Huhitaji kuhani, umuhitaji Haruni, umuhitaji padri, umuhitaji mtumishi mtume. Unaweza kusema unafanya kazi gani? Kazi yetu ni kufundisha. Kwani Yesu Kristo alikuwa anafundisha? Ni kuhubiri na kuambia Mungu anachosema, ni kukaa pembeni ukafanya kazi na Mungu wako. Mimi nikimaliza kuhubiri wala sikuulizi una yale niliyohubiri umeyafanya, hapana. Nakaa pembeni unaanza kushughulika na Mungu wako. Na mimi mwenyewe nashughulika na Mungu wako. Kazi niko hapa kuwapatanisha? Hapana, niko hapa kuwafundisha neno la Mungu na kujifundisha mimi. Kwa hiyo tusome katika kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo hoja ya kwanza inasema Kristo pekee hana msaidizi. Wengine wanakuambia Kristo ni kuhani, tena ni kuhani mkuu, alafu sisi mapadri na maskofu na makardinali na mapapa na mitume na manabii ndio sasa makuhani wengine. Biblia inasema hapana, tunaye mmoja tu, hatuhitaji wa pili wala watatu. Hatuhitaji mkubwa wala mdogo, tunahitaji mmoja tu mkubwa basi. Ndicho Biblia inasema. Hem tuende katika kitabu cha Waebrania mlango ule. Waebrania inasema sana kwani Waebrania ni Wayahudi. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanaonekana wanakataa, wanashindikana kuelewa hili somo, wanataka kuleta haya mambo ya makuhani na mila za kikuhani za zamani za Agano la Kale waingize kwenye Agano Jipya. Na Yesu alikuwa ametoka kusema huwezi ukachukua divai mpya ukaiweka kwenye viriba vya zamani, na huwezi ukachukua nguo kuukuu ukachukua kiraka kipya ukakibandika pale kitaichana. Huwezi ukaleta vitu vya zamani, makuhani wa kale akina nini, ukaleta kwa agano la Kristo, utakuwa haviendani. Nani ananielewa? Ya. Naamini mnaelewa. Yohana Waebrania mlango ule wa 4 mstari wa 14 mpaka 15. Biblia inasema hivi. Yesu, naangalia hoja inayosema Yesu Kristo ametosha. Huhitaji msaidizi wake. Zamani hapakuwa na Kristo, hakuwepo kwenye mwili.
Kuhani walikuwepo na kuhani mkuu alikuwepo. Lakini Yesu alipokuja, Biblia inasema hawa watu wanakaa pembeni. Biblia inasema katika mstari ule wa 14, Ibrania 4:14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Anasema tunaye kuhani mkuu. Sasa ngoja niulize. Yesu Kristo aje awe kuhani na wanadamu awe kuhani. Mungu anaweza kufanyiwa ushirikina kuchanganywa na vitu vingine? Wakati kuhani mkuu akiwa ni Haruni. Baada ya Haruni kuondoka mwanae mmoja alikuwa anaitwa Elieza. Na baada ya Elieza alikuja mwanae mwingine mjukuu wake alikuwa anaitwa Phineas. Hao ndio walikuwa wanaitwa makuhani wakuu. Sasa tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo. Je, Yesu Kristo anahitaji msaada? Hata neno la Mungu Biblia inasema hata kuwahubiri neno la Mungu. Ninaweza nikapiga kelele masaa 50. Kama Mungu hajawafundisha hamtaelewa. Mimi ni chombo tu. Yaani ni kama kipaza sauti ba, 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 ba. Lakini mwenye kuhubiri, mwenye kila kitu ni Kristo na neno lake. Hahitaji msaada wa mtu. Ndio sababu naweza nikahubiri mara nyingi watu wakatoka waelewa, maana yake Mungu hajawahubiri. Mimi nimehubiri lakini Mungu hajahubiri hawaelewi. Na hawamo. Kwa hiyo sisi kama tunaelewana hii hoja. Tunaona tuna kuhani mkuu Yesu Kristo ametosha. Na tunaona sehemu nyingi nyingi. Leo ni mstari mmoja tu. Twende katika Ebrania 7:26. Ebrania 7:26 nasema. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu. Kwa nini tunamhitaji kuhani mkuu Kristo? Ni kwa sababu ni mkamilifu. Hivi tuchukulie kwa mfano wale makuhani wa mwilini, mapadri na mitume na manabii. Tuchukulie nao wangekuwa ni makuhani. Yeye ana midhambi mingi kuliko huyu anayehubiriwa, anayepatanishwa. Kweli hivi mtu aliyeua anaweza kwenda mahakamani kwenda kumdhamini mtu aliyeiba kuku? Unakuta lina madhambi kuliko huyu anayepatanishwa. Biblia inasema tunahitaji mpatanishi ambaye ni mtakatifu, asiye na aliyejaribiwa kama sisi lakini hakutenda dhambi. Anasema maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu asiyekuwa na uovu. Kwa ufupi hatuhitaji kuhani mwenye uovu. Je, makuhani wa binadamu wana uovu sio waovu? Kwa nini tuwahitaji sasa wakati asiye na uovu yupo? Au Kristo hatoshi? Kiona watu wanatafuta makuhani, manabii, mitume, makuhani, mapadri, ujue Kristo wao hawatoshi na hawanaye. Wanatafuta wakwao. Wanatafuta wakwao. Kwa sababu anasema asiyekuwa na uovu, wao wanatafuta mwenye uovu. Asiyekuwa na waa lolote, wao wanatafuta wenye mawaa kuanzia utosi mpaka kwenye unyayo. Unakuta ni mlevi, ni mzinzi, ni mkahaba, ni mwizi, ni mtamanifu, kila kitu, alafu ndiye anapatanisha watu. Hebu ngoja niulize, wale mitume na manabii wa makanisani wale ni wasafi kiasi gani wale? Wizi wa sadaka. Wanatumia nguvu za giza, wako Nigeria, wako mabaharini, wako South Africa, wako sehemu fulani, alafu anakuambia ndio anataka kupatanisha wewe. Alafu akitoka pale anaenda anza kuhubiri mpaka kwenye redio na kwenye TV. Kwa sababu ana hela za kulipia pale. Lakini tunaye ambaye ametosha na Biblia ndio inasema. Anasema asiyekuwa na wala lolote, aliyetengwa na wakosaji. Yani yeye kama angekuwa ni kwenda mahakamani kukudhamini, hana kosa kule, hata kamatwa kwa sababu hana uovu. Mpatanishi lazima awe msafi. Lazima awe msafi. Hivi ngoja niulize, ametokea mwanaume na mke wake wakagombana. Alafu akatokea mtu ambaye labda yule mke, labda ni binti.
Alikuwa anamuhisi kwamba ndo anamvurugia ndoa yake, mkosefu. Anaweza kaja akawapatanisha hao wawili wakati yeye ndo mtuhumiwa namba moja. Haiwezekani. Lazima atafute mtu msafi. Na kwenye huo uso wa dunia hakuna mtu msafi. Hata kwenye anga la juu, hata malaika, ilimhitaji Mungu kuchukua mwili azaliwe tena kwa mwanadamu, kwa nusu ya mbegu ya mwanadamu. Hakuna mbegu ya mwanaume ilikuwepo pale. Ili kusudi aweze kutokea kuwa mdhamini. Vinginevyo kila yeyote ambaye angesimama kudhamini kuwa mpatanishi alikuwa ni mtuhumiwa, alitakiwa kwanza asweke mpango kwanza yeye mwenyewe. Ilimhitaji Yesu Kristo kama kuhani pekee, kama kuhani mkuu. Anaendelea anasema aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine. Unaona kwamba anawakataa, anasema wale wengine wa zamani wale, anasema huyu sasa yuko tofauti nao, anawaeleza. Kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu, maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Nafikiri hahitaji hata kwamba umeokoka kuelewa haya mambo. Unahitaji kuwa umeokoka. Unahitaji ufahamu mkubwa sana. Watu ni wadhambi, ni wakosefu. Watapatanishaje wakosefu? Na anasema hata wakati nawaweka wao wakosefu, wao wapatanisha kina Haruni. Unakumbuka makosa ya Haruni? Mnayakumbuka? Haruni akaenda akatengeneza mindama miwili, si milikuwa ni lindama. Ilikuwa miwili. Wakaanza kuiabudu wakati Musa ameenda mlimani kuongea na Mungu siku 40. Huyo mtu ndo alikuja akapewa kazi ya ukuhani tena akawa anapatanisha wanadamu. Ile dhambi ya Haruni ilikuwa ni dhambi ya namna gani? Mungu akasema kama kuhani, ile agano la makuhani la namna hii limeisha, inaleta agano la utakatifu. Sihitaji makuhani waovu. Siwahitaji mapadri wa manabii wa uongo, ndio maana yake. Endelea kuichezea nafsi yako. Endelea kuichezea nafsi yangu, endelea kulipinga neno la Mungu. Siku zinakuja utalipa wanadamu. Wakati mwingine lazima tufike sehemu fulani tu tukemee kwa sauti ya maumivu. Sasa ikaendelea na hii hoja sana. Kwa tunaona sababu kwa nini hatuhitaji kuhani mwingine. Kwa sababu tuliye naye anatosha, kwa sababu wale wengine wote wa wanadamu hawastahili. Leo hii mtu akiwa amefanya kosa kwenye makanisa hayo, anaenda kufanya kitu kinaitwa kitubio. Lazima apatanishwe na Mungu. Na unajua anatumiaje? Maana mimi nishakufanya hivyo kitu wakati niko huko. Baba unibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Nasikia siku hizo wameshabadilisha hilo neno. Yaani anayekubariki ni yeye mwenyewe, wala yule mwenye midhambi yake mikubwa ndiyo unayetaka akutakase. Nakumbuka wakati tunasoma katekisimu ya Kihaya ndio tulianza naye. Tata bampomo kisha orokuba. Nimeshaanza hata kuvisahau. Unisamehe kwa sababu nimefanya dhambi fulani. Na lenyewe linakujibu kwa nguvu. Wakati huo ni katoto kadogo hata dhambi yenyewe huijui. Lijamaa limetoka huko kulewa, kuzini, kufanya kila kitu, eti ndio liko linakupandisha mashetani. Kwa tunaisoma ile. Leo kuja kuisoma ya Kiswahili ndio tukaelewa vizuri. Hatumuhitaji mpatanishi mwanadamu ambaye yeye mwenyewe Biblia anasema hata akina Haruni walipokuwa wanaenda kufanya upatanisho walikuwa wanafanya hivyo kila mara, lakini walikuwa kuna upatanisho mkubwa wa mara moja kwa mwaka. Walitakiwa kwanza waende wajipatanishe wao na Mungu. Sasa Yesu ameshakuja ambaye ni mkamilifu. Unahitaji tena mtu mwingine wa kwenda kujipatanisha tena ndo aje akupatanishe? Itakuwa ni aina fulani. Ni kama kuandikia mate wakati wino umeshafika. Wino uko hapa unaanza unatumia mate. Yatakauka. Hayadumu. Amen. Jamani, maneno haya sio mepesi. Na sio mepesi pia kuyajua na kuyaandaa na kuyahubiri. Basi naomba tusiyapungukie, tuyapokee. Labda kesho unashokuta utakutana na mtu anahitaji huu msaada.
Labda wewe mwenyewe ulikuwa kuna sehemu bado unadanganyika, unavutwa vutwa. Unaendelea kwenda unasema ngoja niende kwa nabii akaniombee wakati midhambi yake ni mikubwa kuliko kwako. Je, tunajua dhambi zake? Hatujui. Tunajua mwanadamu ni mdhambi basi. Hoja inaendelea. Najua Wakristo ni wagumu kufungua Biblia, lakini ngoja niwalazimishe kuifungua na mimi. Hakuna jinsi. Twende katika kitabu cha Walawi. Maana watu ukiwaambia twende kwenye agano la kale, gizani huko twende. Hamna jinsi. Lazima tujifunze pia vitu vigumu. Twende katika kitabu cha Walawi mlango ule wa 14. Kitabu cha tatu Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi. Kabla hujafika kwenye Hesabu unakutana kitabu cha Mwanzo cha mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi mlango ule wa tuanze mstari wa 5. Mambo ya Walawi 5 anasema hivi. Tusome ule mstari. Walawi ndo wale ndo makuhani hao. Ni kitabu cha mambo ya makuhani. Wakati Mungu anayaweka alikuwa anaweka kivuli, anaweka taswira. Lakini anasema mambo yalipokamilika akaweka ni kama mtu wakati hujaezeka hujafanya nini, unaweza ukaweka hema tu, ukaweka mashiti, ukaona kama mradi mvua tu isikupige najua. Lakini ukisha weka bati, ukisha paua na bati, unahitaji tena kuweka mashiti? Hapana. Kwa sababu anasema ni kivuli tu. Mlango wa 5 Walawi. Mstari wa 5 anasema hivi. Walawi 5:5 anasema hivi. Sikiliza maneno, anasema hivi. Kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Mnaenda kuungama kwa padri hapo mfano wake. Naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, mwana kondoo wa kike au mbuzi mke kutoka katika kundi lake kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake. Unaona ilivyokuwa inakuwa zamani? Hii ndiyo inaenda inafanyika kwa hebu leta kasadaka kazuri maalum alafu tukuondolee mikosi ya kifamilia. Leo hii wanafundisha mikosi ya familia hawafundishi na ipo. Je, wanakutoa bila kuleta dhabihu? Je, dhabihu aliyoitoa Yesu Kristo haitoshi? Ukimpungukia Yesu Kristo katika kazi yake na yeye atakupungukia. Ukimpungukia Kristo atakupungukia na yeye. Na usiombe kupungukiwa na Kristo. Hebu muombe Mungu, Bwana usinipungukie. Sehemu nyingine anasema sitawaacha wala sitawapungukia. Ni watoto wanaume wadogo wadogo. Mnaelewa naye anasema au mmelala? Mmeelewa? Haya. Sawa. Tuendelee. Kwa hiyo unaona kwamba ndivyo ilivyokuwa, hilo ndo agano la kale. Leo hii tutaletaje agano? Yesu mwenyewe anafundisha, nirudie tena. Jamani naomba nirudie kwa sababu watu wanadanganya mara nyingi, lazima turudie mara nyingi kusudi angalau tuelewe kidogo. Yesu anasema huwezi kuchukua vazi kuukuu, agano la kale hilo, ukaanza kuweka viraka vya nguo mpya. Umekosea. Yaani uende dukani ununue nguo mpya kuja kuna nini kutengeneza viraka vya nguo ya zamani, utakuwa umekuwa mjinga. Ndio amesema Yesu. Si ndio? Anasema huwezi ukatengeneza divai mpya ukaweka kwenye viriba vya kale. Vile vile huwezi ukachukua agano la Kristo, vitu vya agano la Kristo ukavitumia kwenda kutengeneza agano la Musa na la Haruni. Utakuwa umekosea. Na aliyefundisha hivyo ni Yesu. Ukatumia ukuhani wa Kristo kwenda kutengeneza ukuhani wa Musa, hapana. Dawa yake unawacha ukuhani wa Musa unachukua ukuhani mpya wa Kristo. Anasema divai mpya lazima iwekwe kwenye viriba vipya. Kuhani mpya kwenye agano jipya. Sio kuhani wa agano la kale mwenye kuvaa kama agano la kale anafanya kwenye agano jipya, haipo. Na usishangae ndio sababu watu wanapotea. Nyie hamuumii mkiona kwamba dunia inaenda hivi. Walawi tulikuwa kwenye 5 twende kwenye 14. Usichoke. Nakaribia kumaliza lakini ndio tuna mambo machache machache ya kusema. Walawi Hata Walawi 14, sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda. Nalo ni neno hilo, anasema upatanisho utafanyika na nini? Na Walawi na makuhani. Walawi 14, 19 na 20. Lakini nilikuwa nimesema ngoja niende tusome na Agano la Kale kidogo watu wazoee kulifungua. 14 19 nasema hivi. Kisha kuhani atasogeza sadaka ya dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili yake huyo aliye atakayetakaswa kwa sababu ya unajisi wake. Kuhani ndiye alikuwa anakupatanisha. Leo huyu anakuambia nenda ukishafanya utafanya kitubio, utasoma, utasali salamu Maria 5 na kitu gani kingine? Na Baba yetu aliye mbinguni 7, sijui na nini, alafu wakati mwingine unaweza kuambiwa uje uwe unakuja kanisani kama dhambi eti ni kubwa. Uanze kuwa unapalilia kanisa na nini? Kitu kama hiyo. Manake kazi aliyofanya Yesu Kristo haikutosha. Jamani, usipungukie kazi ya Kristo. Kazi ya msalaba ni kubwa hii. Twende turudi katika kitabu cha Ibrania 10:11. Ibrania 10:11 tutakuwa tu Ibrania 10:11, msichoke, tunakaribia kumaliza. Leo nimeshasema haya masomo tutakuwa tuyafanye marefu sana kwa sababu uwezo wetu wa kusikiliza maneno sio mkubwa, kwa hiyo tunang'ata tunachoweza kumeza. Tunang'ata kidogo. Waebrania 10 mstari wa 11 anasema hivi. Anasema na kila kuhani, akisema makuhani wakati huo sasa, husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile mara nyingi. Ndio sababu nasikia anafanya kitubio karibu kila Jumamosi. Ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lazima zile dhambi zilikuwa ziondoke. Haya makuhani, mitume na manabii. Ndio hivi hamjasikia watu ambao wanaombewa kila Jumapili, kila Jumapili. Unakuta ni anaombewa miaka 10 mfululizo. Leo njoni mbele. Akija na nabii wa uongo kutoka Kenya, ndiye yuko mbele anaombewa. Unajiuliza huko kuombewa hakutoshi hata mara moja angalau. Twende katika hoja nyingine. Hoja ya pili. Kwa hiyo tunaona kwamba kuhani tuliye naye ni Kristo, sio wale makuhani wa kale, na tumeona upungufu wa makuhani wa kale. Hoja ya pili nasema Yesu aliondoa makuhani na manabii. Sasa je, tulikuwa tunaiona katika hali ya kuwaondoa na kuonyesha kwamba walikuwa wadhaifu na yeye mwenyewe alikuwa ndiye alitosha, alikuwa kuhani mkuu mkamilifu, asiye na doa, asiye na dhambi, aliyejaribiwa kama sisi. Lakini ngoja tuangalie, je, aliwaondoa namna gani? Twende katika kitabu cha Luka. Tuko tunamaliza mstari minne hapa. Minne tu. Na sio mirefu kwa sababu hoja tushazieleza. Luka, twende Luka 16:16. Hilo ni agano jipya. Je, tuone agano jipya linashuhudia nini kuhusu makuhani. Luka 16:16 anasema. Luka 16:16. Luka 16 mstari wa 16 anasema hivi. Torati, hapo tunaongea makuhani pamoja na manabii wao. Torati, ukisema Torati jina jingine la Torati ni sheria, na ile sheria mhudumu wa Torati alikuwa ni kuhani. Ndiye alikuwa msimamizi wa ile Torati. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Alikuwa anasema habari za Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu huingia kwa nguvu. Anasema hizi habari za manabii na matorati haya na sheria za makuhani zilifanya kazi mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Baada ya hapo tunaongelea habari ya Injili, ndio jina jingine habari njema. Hivi Mungu aseme mara ngapi? Torati na manabii vilikuwa wakati wa Yohana mpaka wakati wa Yohana. Tangu hapo inahubiriwa habari njema ya ufalme. Habari Injili ni nini? Unasamehewa na Mungu Baba mbinguni bila mpatanishi katikati yako, bila Maria, bila chochote, bila mitume, bila malaika, bila sijui msimamizi wa kanisa letu mtakatifu nani. Vyote hivyo. Ni ibada za miungu hizo. Tunaona manabii wanaondolewa mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Naweza kusema nabii wa Mungu wa mwisho alikuwa Yohana Mbatizaji. Hivi unaweza kusema nabii Petro. Unaweza kusema nabii Paulo.
Hapana, wale ni mitume. Unaweza kusema nabii Yesu? Hamna. Twende katika, lakini unaweza kusema habari za nabii Isaya. Unaweza kusema habari za nabii Yeremia. Twende katika kitabu cha Ebrania 1:1. Kwa hiyo tumeona manabii na torati ya makuhani inaondoka. Je, ilipoondoka na kusema kwamba imefutika bana, nafasi yake imechukuliwa na vitu bora zaidi ambavyo ni agano la Kristo. Tuende katika kitabu cha Ebrania 1:1 anasema hivi, Ebrania 1:1. Kitabu cha Ebrania leo tumekaa nacho sana. So ndipo panaposumbua. Ebrania hawa tofauti na Wakristo wa leo ambao wanaendelea kung'ang'ania vitu vya kale. Watu wa mataifa wanavielewa. Biblia inasema mstari wa kwanza anasema Mungu ambaye alisema zamani na manabii na baba zetu katika manabii na kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Anasema alisema na baba zetu kwa kutumia manabii. Na akatumia njia nyingi na kwa namna nyingi. Mpaka unaweza kusema hivi mtu aliyekuwa mhudumu mkuu wa agano la kale alikuwa nani? Utampata. Kwa sababu walikuwa wa aina nyingi, alikuwepo akina Ibrahimu, akina Musa, akina Daudi, ya nini. Alikuwa hawajakamilika. Na wale watu walikuwa wa dhambi vile vile kama mimi na wewe. Waliokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Lakini kwenye agano jipya tuna mjumbe mmoja tu, agano jipya ni mmoja tu, ni Kristo. Hana mwingine. Agano la kale lilikuwa nao wengi. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Anasema huko nyuma alitumia njia nyingi, alitumia nabii, akatumia mitume, akatumia namna nyingi. Anasema mwisho wa siku. Leo hii hata mitume wale wanaitwa mitume na manabii hawana nafasi kwa sababu yuko Kristo. Anasema huko nyuma alitumia njia tofauti tofauti, manabii na nini na nini. Leo hii huwezi kusema amebadilisha sasa anatumia mitume na manabii na Kristo yumo, hapana, anamtumia Kristo peke yake. Hem tusome, kuna mstari mmoja hatukusoma, ngoja ni usome kabla nisije nikausahau. Twende katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 26 wa 16, Yohana 16. Labda huo mstari nitausoma, tuache tutausoma wiki ijayo. Tusome tutausoma wiki zijazo baada ya Christmas. Tutausoma. Tumetoka kuona kwamba kwenye agano la Kristo Mungu ananena na sisi kupitia njia moja tu, maana. Leo hii watu wanao Makatoliki wanaweza kuambia kwamba Mungu anasema nao kupitia kwa Yesu Kristo. Hapana, anatumia kwa njia nyingine. Anatumia Maria, anatumia mitume na manabii, anatumia mapapa, anatumia papa akisema amemaliza. Leo hii watu wa Jumamosi wana mtu anaitwa Ellen White ndiye aliyewaambia habari za wokovu wao. Kubali usikubali. Kubali usikubali. Kwa sababu vitabu vyake ndivyo wanavyoviamini. Ukisikia neno la Mungu linasema amesema na sisi kupitia kwa mwana, kwa jina nyingine ametumia Biblia. Jina jingine la mwana ni neno. Ukiingia katika kanisa lolote, ngoja wape kanuni ndogo ndogo. Ukakuta kuna vitabu vingine wamevishikilia, wameviweka mbele, vina nguvu. Hata kama atakwambia hiyo ni kidogo sio kama Biblia. Lakini ukasikia wanakisisitiza, ujue ni manabii wa uongo. Ni kirahisi tu. Ni kanjia kirahisi sana. Je, ukikaa hapo huwezi kutafakari kwa kumbuka sehemu na sehemu. Ndivyo alivyo. Na sio lazima atumie kitabu, anaweza akatumia nabii. Anamwambia hii kitu nabii ni nabii fulani ndiye anaweza kukuondolea hicho. Sio lazima atumie neno lililoandikwa. Hebu tumalize. Yesu aliondoa makuhani manabii. Hebu tusome kutoka katika kitabu cha Luka. Luka, tuko kwenye Luka kipindi, twende kwenye Luka mlango wa 20 mstari wa 46. Huu ni mstari wa pili kutoka mwisho kwa tumemaliza.
Luka mlango wa 20 mstari ule wa 46. Biblia inasema hivi. Msikiliza Yesu Kristo alichokisema. Kishamaliza kuelewa useme nitachagua kuenenda ninavyoenenda au nitamsikiliza Kristo mwenyewe. Msikiliza alichosema. Luka 20:46 anasema hivi. Jirindeni na waandishi, hao waandishi ndo makuhani, ndo wabeba neno la Mungu. Hapo anamaanisha waandishi wa gazetini. Jirindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Je, watumishi wa neno wanaosema ni waneno wa Mungu, wanaovaa mavazi marefu leo hii wapo hawapo? Je, Yesu anasema watafute wa kuhudumie? Anasema wakimbie, jilinde kabisa nao. Leo hii kuna kitu wakati kwa huko walikuwa wanakiita litania. Sijajua Kiswahili chake. Mnaweza mkaisoma muda wa saa nzima. Mama mwenye nini nini, mama mwenye nguvu zote, mama mwenye kuteka mbingu na nini. Mnaweza ni sala ndefu. Anasema jilindeni, wanasali sala ndefu na anakwambia nyuma yake ni nini? Lengo lake anasema wanakula nyumba za wajane. Lengo lake ni kupata utajiri. Wanaofanyia kazi kwa kusali muda mrefu. Nakwambia wale wavaa mavazi marefu hao miongoni mwa vitu ambavyo wanavifaidi ni utajiri wa duniani. Ni matajiri kweli kweli. Ni matajiri. Sio wanakula nyumba za kila mtu mpaka za wajane. Manabii na mitume hawali nyumba za wajane. Kwa taarifa yako mitume na manabii hawali hela za watu wenye nazo. Wanakula wale watu wajinga wajinga. Yule ambaye anaweza kaenda akafanya kazi ya kibarua akapata 10,000 akaichukua yote moja kwa moja akaikabidhi kwa nabii ili kusudi amwekee mkono. Ni tabu. Wanakula nyumba za wajane. Mathayo mstari wa mwisho kabisa sasa. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tushamaliza. Ndio mlango ule wa 23. Huwezi kumaliza hizi habari bila kwenda Mathayo 23. Mungu alipokuwa anawakataa hao makuhani na manabii. Anasema hivi, Mathayo 23. Tusome mstari wa kwanza anasema hivi. Tushakuwa huko na watano anasema hivi. Mathayo 23. Sema kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake Mathayo 23:1. Akasema waandishi na mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia yashikeni na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msienende. Yuko anaunga mkono watu kwamba ni watu wazuri. By the way ni kwa sababu kwa hajawa na kanisa. Lakini baadaye sema achana nao moja kwa moja. Na ndo hao hao ndo ukoo huo huo ndo wahudumu wa injili, ndo kazi yao. Ndio wahubiri wa injili, ndo washika torati, ndo wafundisha torati, waliokuwa wavunja torati vile vile. Mstari wa 5 anasema hivi. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazama na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Unasema huu mstari mwana sijaelewa unahusu nini? Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba Yesu alikuwa anawapinga, anawakataa. Anawakataa. Huku nyuma akaanza kuwakemea. Ole, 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 ole. Haiwezekani watu wanapewa ole, ole jua ole, alafu baadaye useme hao ndio wakupatanisha na Mungu wako. Haipo. Tusidanganyike na hatua wajumbe wazuri wa hili neno. Wakati mwingine lipambanie, ipiganie, ipambanie injili ya Kristo. Na utapata thawabu. Ukutana na watu wamepotea, waambie ukweli, bwana hapo usiko sawa, kweli uko hivi. Kweli uko hivi. Likusaidie wewe kwanza na liwafae watu wengine pia. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mlango ya masomo ya leo Mungu. Tunajua ni neno lako wewe mwenyewe Kristo. Yamkini mengi yametuponyoka, yamkini hatukuelewa, yamkini hatutayatenda. Ni katika rehema na neema zako Mungu tunaweza kukamilika. Kwamba tukatawanyike na sisi Mungu, tukatawanyike na wanaondoka na wanaobaki vile vile pamoja nasi katika yote Jehova. Tunakushukuru Mungu kwa rehema zako. Tunaomba ukatupe shibe katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, na isiwe shibe tu ya kimwili, iwe shibe ya kimwili na kiroho pia, na tukakutukuze wewe na kukushangilia katika roho na kweli.
Baba, tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amini yote na kupokea yote. Amen.